Houseboy, houseboy.
Oh, madam. Karibu.
Hivyo Kipao una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Ni nani alikupa ruhusa kwenda chumbani kwangu na kuchukua hizo Pringles?
Hizi mimi alinipa Safina akasema kwamba alipotoka shule akapita supermarket akanunulia zawadi.
Hivi unayemwona mtoto hapa ni nani? Hmm? Hizo zinauzwa 8,000 supermarket. Ayo Safina mimi nampa hela kubwa kiasi gani mpaka atoke na supermarket aje kukuletea wewe zawadi kama hiyo? Unaona mimi mtoto eh?
Madam, masofa angekuwa yanaongea basi siku ya leo angekuwa shahidi. Haki lillahi. Mimi nimekaa hapa mwenyewe na mawazo yangu mwenyewe kodi ya nyumba. Yeye ndo kaja akaniambia, "Oh uncle, nimekuletea zawadi." Na mwisho anaondoka kule akaniambia buju buju, nikamwambia buju.
Sasa nisikilize. Sifugi wezi, sifugi majambazi hapa kwangu. Hiyo 8,000 na kukata mwisho wa mwezi. Siku nyingine ukikaa utatia akili. Mpumbavu wewe.
Sasa mtu mwenyewe nimekula hizi Pringles nusu. Afu anasema ananikata mwisho wa mwezi. Huu si unyonyaji. Huyu mwanae mwenyewe ndo kaja akaniletea hizi Pringles kasema kanunulia zawadi supermarket. Sawa. Inshallah, mwache Allah. Nimenunua vikaukau kwa shilingi 8,000 kweli.
Houseboy. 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 Houseboy.
Ni shilingi ngapi?
Moja ni 2500. Zote mbili ni 5000.
Okay.
Hiyo simu ya nini?
Ni naomba uniandikie namba yako.
Wewe namba yangu unataka ya nini?
So hata tukiwa tunabadilishana mawazo, so mbaya.
Wewe nani alikwambia mimi nina mawazo? Nisikilize kwa makini. Tena ukome, iwe mwanzo na mwisho. Umekuja hapa, chukua bidhaa, ondoka zako. Hapa nimekuja kufanya kazi, sija kufuata mapenzi. Kwa hiyo naomba ukome, iwe mwanzo na mwisho.
Mimi sijasema kwamba nakupenda au sijasema kuwa naomba namba yako kwa ajili ya mapenzi. Sisi kama binadamu kuna leo na kesho. Ndio mambo ya sisi ni people, tutakutana. Ipo siku umepata tatizo, unanicheki. Bwana mimi nina shida 1 2 3. Ya ndo binadamu wanavyoishi. Tell me your number, I'm sorry.
Usiniletee mapenzi kazini. Unaweza ukaenda.
Upo field eh?
Houseboy. Houseboy. Houseboy.
Wewe tena. Hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Kipala Wana Man. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Samahani kama utojali, naomba nikusumbue kidogo. Sema awe.
Awe. Vituko wewe.
Kwa nini siku ile uliondoka nyumbani bila kuniaga? Kiukweli sijapenda kabisa. Na baada ya kusikia kuwa umeondoka, nikajikuta naumia tu.
Nisamee tu rafiki yangu, Lakini kiukweli nilimwambia Mage aniagie kwako. Na hivyo ndio maana nikasema acha tu niondoke kwa sababu tayari nishamwambia Mage kwamba wewe atakuaga.
Ina maana ulimwambia madam akuagie kwangu kama umeondoka? Basi hajaniambia. Madam ana roho mbaya sana kiukweli, sijapenda.
Ah, tuachane nayo bwana. Vipi lakini?
Leo umewaka.
Yaani wewe huishi vituko kabisa. Hebu acha niingie kwanza humu ndani nichukue vitu, maana kuna sehemu nawahi.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo.
Ha?
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona,
Kumbe nyinyi hamnijui eh? Yaani nimewaambia nakuja kuchukua hela yangu ya kodi, mmeamua kuniwekea uasmani mfupi hapa mlangoni. Ha. Ngoja. Kumbe hamnijui kama mimi mwenyewe ni long time kitambo yani. Msaka nyoka. Yaani leo do to do mpaka naipata hela yangu. Ngoja.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti.
Odi!
Karibu.
Huyo mwenye sura mbaya kama nyanya za Makambako nimemkuta.
Unamaanisha nani?
Sio anajiita sijui Afrobeat Kipala anachomuulizia hapa.
Kipara ametoka. Kuna shida gani kwani?
Na bora atoke hivyo hivyo. Wewe ndio bosi wake?
Yeah, mimi ndo bosi wake.
Unajiita bosi kabisa, unasimama mabosi wakitoka nawe unatoka. Hivi we bosi matatizo. Unashindwa kumlipa mfanyakazi wako mshahara vizuri ili anilipe kodi yangu. Labda nikwambie usichokijua, mimi ni mwenye nyumba wake. Na nimefika kule nyumbani kwao wanapokaa na Panju sijamkuta. Na nimeelekezwa na Panju kwamba hela yote anayo Kipala. Upo? Nimekuja hapa ndugu yangu kumfuata Kipala nipe hela yangu. Sasa nashangaa wewe bosi mzima unashindwa kumlipa mshahara mfanyakazi wako ili anilipe kodi yangu vipi?
Kwanza mama, naomba tuheshimiane.
Kwani mimi hapa nimevua nguo?
Alafu kingine, kumdai wewe hela Kipara haimaanishi kuja nyumbani kwangu hapa na kunifanyia fujo.
Ndugu yangu sije na Kigoma wala Kitarumbeta useme nimekuja kufanya fujo. Mimi nimekuja kumfuata Kipala. Unaweza kunijibu kama yupo au hayupo? Hicho ndio ninachokitaka kujua.
Hayupo, ametoka.
Hilo ndio jibu. Sasa ni bora umlipe mshahara ili nisije tena hapa. Ili anilipe kodi yangu. Usipomlipa utaniona kila siku. Upo shoga? Kwa heri, bosi mzima nyumba kubwa unashindwa kulipa watu mishahara.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere.
Bosi wangu wewe ukiwaga na njaa tu, uso wote unajikunja. Usijali, houseboy wako nimesharudi sasa. Utakula muda si mrefu. Na nilipita sebleni nikajua utakuwa chumbani, kumbe umekuja huku jikoni.
Lakini bana, na taarifa moja ya kufurahisha sana. Huwezi amini, kipindi natoka supermarket nikakutana na Angel. Amefurahi sana kuniona. Akasema Monday au Tuesday anaweza akaja kututembelea. Kwa hiyo tujiandae kumpokea mgeni. Na safari hii akija, nataka nimpikie biriani.
Yaani hao ndio unawajua eh? Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia unaniweza sana eh? Eh? Au kukupa msaada kuja kufanya kazi nyumbani kwangu hapo unataka kunipanda kichwani?
Ah, madam. Mbona sikuelewi? Au nimefanya makosa kukwambia kama nimekutana na Angel?
Kwa hiyo ukaamua umwite mama mwenye nyumba yako aje nyumbani kwangu anitukane, anizalilishe.
I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry, madam. Mama na nyumba yangu ana changamoto sana. Kwa hiyo vitu vingine unapuuzia tu, unaachana navyo. Maana ana matatizo sana kiukweli. Si wenyewe pale nyumbani tunapata tabu.
Nimzoe. Nimzoe nyumbani kwangu. Tena anakuja kunizalilisha. Bora tange nikuta mtaani. Nyumbani kwangu Kipara. Tena umwambie kumkalia kwangu kimya leo sidhani kama mimi nimemuogopa. Nadhani unanijua vizuri. Nimemheshimu tu.
Kwani amepajuaje hapa? Unajua anashindwa kuelewa eh?
Hilo swali ni la kuniuliza mimi au mimi nikuulize wewe? Wakati mnapangishana mimi nilikuwepo? Au hiyo hela anokudai mimi ulinipa? Kipara, hii ndio onyo langu la kwanza na la mwisho. Ikitokea mistake kama hii nyumbani kwangu tena, hutafanya kazi kwangu. Mjinga wewe.
House boy, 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 house boy.
Wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake Kipara.
Kwa hiyo kama rafiki yake na Kipara ndio unaingia majumbani kwetu bila kupiga hodi eh? Tena isitoshe unakaa kwenye masofa na unajishushia na maji. Ndio nizamu ya wapi hiyo?
Ah, madam. Punguza munkari basi. Hata wazungu wanasema slow slow but sure. Ungekuja hapa kaketi kidogo tufahamiane.
Na kusikiliza.
Kwa jinsi alivyonihadithia Kipara na ninavyokuona tofauti kabisa. Madam, hakika wewe ni mzuri sana. Na nina imani roho yako itakuwa nzuri hivyo hivyo. Najua hii Kipara hajakwambia. Pale tunapoishi tunadaiwa kodi. Mimi nimekufuata hapa unikopeshe 50,000 tu nikalipe kodi. Baada ya mizunguko zunguko yangu nikiipata hiyo hela nitakurejeshea.
Aliyekwambia hapa kwangu kuna mashirika msaada nani? Eh? Kwa ndo mlikaa mkadanganyana eh? Tena iwe mwanzo na mwisho